Niko na Edi ambaye tumekuwa tukifanya kazi pamoja na leo tumepata bahati ya kuja CRDB Bank na kuna mengi tumeangalia, tumepata humo ndani. Edi, kipekee kabisa wewe umegundua nini baada ya kufanya presentation na wakaanza kuuliza maswali, umegundua nini hapo?
Kwanza nimewashukuru kwa muda wao na ukarimu wao wa kutupa muda na nafasi ya kuzungumza nao. Ni watu wasikivu na kama wanavyosema wenyewe ni benki ambayo inasikiliza. Kwa hiyo ni watu wasikivu, watu ambao wanajali afya zao, ni watu ambao kama tungepata nafasi nyingine kama hii nafikiri wangeuliza maswali mengi zaidi. Kwa hiyo nawashukuru CRDB, namshukuru pia Madam Georgia kwa sababu yeye ndio mwenyeji wetu hapa Bukoba na amekuwa kiunganishi chetu katika shughuli zetu karibia zote hapa Bukoba.
Georgia.
Kwa hiyo nawashukuru CRDB, namshukuru zaidi Madam Georgia.
Asante sana. Huyo ni Edi anakuambia tunamshukuru sana Georgia ambaye ni mkurugenzi wa maji mazuri ya asilia ambayo tunakunywa tangu tumefika hapa Bukoba, na ni maji ambayo tumekuta kila mahali yapo, hata CRDB pia ni maji wanayoyatumia. Kipekee ni maji ambayo mimi natumia na familia yangu. Asante sana Edi, ubarikiwe.
Nashukuru sana. Katika swala la afya, Mungu alivyoumba ameumba mwanamke na mwanaume. Lakini katika kitu kikubwa kabisa ambacho alikizungumzia ni hawa watu wawili kuzaliana. Kwa hiyo katika afya tunazungumza zaidi kuhusiana na afya za uzazi. Afya za uzazi ni changamoto, lakini sio magonjwa ya kuuma. Mtu anaposumbuka kupata ujauzito asikii maumivu sehemu yoyote, na mwanaume anaposumbuka kufanya tendo la ndoa asikii maumivu sehemu yoyote, lakini ndio ugonjwa ambao unaua kwa stresi watu wengi sana. Kwa hiyo mwanaume anakuwa hatarini sana kwa sababu ya kufanya kazi ngumu. Sawa? Kufanya kazi ngumu, kukaa sana muda mrefu, lakini pia kukojoa wima. Kwa haya mambo matatu, mwanaume anahatarisha zaidi mfumo wake wa uzazi, hasa katika korodani, lakini pia tezi dume. Tezi dume ndio sehemu ambayo mwanaume ana generate nguvu zote kutoka huko. Kwa hiyo kama tezi dume haina nguvu, huyu mwanaume hawezi kuwa na nguvu sehemu yoyote. Una mfano wale wanaume ambao wanabeba mizigo, wao wanaongoza zaidi kuumwa ugonjwa wa tezi dume. Kwa sababu gani? Kwa sababu tezi dume ndio nguvu za mwanaume. Kwa hiyo kubeba mizigo, kukaa sana na kukojoa wima, haya mambo matatu yanaharibu mfumo wa uzazi wa mwanaume. Sisi tuko na tiba. Sawa? Sisi tuko na tiba kwa ajili ya kutatua tatizo, kwa sababu watu wengi hawaelewi korodani na tezi dume ni vitu gani. Korodani zile chini tunaita, neno kamili inaitwa nini? Yale mayai mawili pale chini kwa mwanaume ndio tunaita korodani. Na ile korodani, kwa hiyo korodani kazi yake ni kutengeneza mbegu za uzazi, mbegu ambazo ni kama wembe, mbegu ambazo zikipita bila kupita kwenye prostate na kuvaa nguo. Kwa hiyo hapa korodani inatengeneza mbegu, lakini prostate inatengeneza nguo ya hiyo mbegu. Sawa? Kwa hiyo korodani baada ya kutoa mbegu zile kwenye korodani, wakati wanafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo tendo la ndoa au kufanya mapenzi, sawa? Yanapoanza mapenzi, maana yake zile mbegu mpaka zitoke kule chini ziende kwenye prostate. Sasa kitendo cha mapenzi ni zile mbegu tu kumalizia kuvaa nguo na kutoka, kuvaa ile shape na kutoka. Kwa hiyo zitakaa mle kwenye prostate mpaka kwenye tezi dume mpaka zimalize kuvaa nguo, sawa, na zitoke. Sasa kama mtu hauna Una tatizo la chini la korodani, maana yake wewe hautakuwa na mbegu za uzazi. Kama hutakuwa na mbegu za uzazi, maana yake pia hauwezi, kama wewe korodani zako hazina uwezo wa kutengeneza mbegu, basi hauwezi kuwa na uwezo pia wa kufanya tendo la ndoa kabisa. Lakini ukiwa una tatizo la prostate, zile mbegu zikafika, korodani zinafanya kazi, lakini prostate haifanyi kazi vizuri, haitengenezi ile nguo, ule uteute haitengenezi. Kwa hiyo ile mbegu ikifika pale ina uwezo wa kutoka, lakini mwanaume utapata maumivu makali sana. Umeona? Kwa hiyo haya mambo ni mambo ya kuzingatia sana. Hatuwezi kuendelea kuishi hivyo bila kujitibu. Kwa hiyo hakikisha mwanaume unajitibu, na mwanamke hali kadhalika, unapata periodi, unatoa damu, unafanya tendo la ndoa, mwanaume anaweka umle mbegu zake za uzazi, mbegu ambazo zikikaa muda mrefu zitanuka. Sawa, ndio unajikuta PID sasa hivi ni ugonjwa mkubwa sana. Umeona? Haya, wanawake wengi wanavaa nguo za kubana, nguo zile ambazo zinaufanya ile mirija ya uzazi inakuwa inflamed, inakuwa inapinda. Kile kitendo cha ile mirija kupinda inasababisha huyu mtu kuwa na tarehe tofauti za hedhi. Sawa, inaharibu njia. Ile njia hata kama barabara yai lina, yani barabara gari linapita miaka 10, mtu anaenda period tu. Mayai yanapita tu pale miaka 10, mayai yanapita kila mwezi, yai linapita. Hii barabara hata ingekuwa barabara ya lami kiasi gani, ingekuwa na yenyewe imeharibika. Kwa hiyo lazima tufanye maintenance kwenye zile njia za mayai. Ndio mwanamke anatakiwa kufanya. Kitu cha msingi ni hicho. Asanteni sana.
Umetisha sana mwanangu. Okay, umemsikiliza Edi, nadhani umeelewa. Kama hujaelewa, endelea kufuatilia Nitetee TV, tutakuletea mengi na mengi na mengine zaidi. Lakini kama uko Bukoba, sogea kwenye banda letu pale kwenye viwanja vya CCM tuweze kukuhudumia, lakini tukuelimishe zaidi. Pale unapata matibabu ya ushauri bure kabisa, lakini pia kuna vitu vingi utaondoka navyo na utajifunza zaidi. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa nakuletea haya kutoka hapa mkoani Kagera, wilaya ya Bukoba. Nasema sharap nyingi sana kwenu.
Nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.